Ama mawili. Nataka niambie watu wetu wa Nyanza, tunawapenda sana na sisi hatuna ugomvi na nyinyi. Umefukuza Osotsi kwa chama, baada hatuna ugomvi na nyinyi. But nataka niambie nyinyi kitu moja. Number one, Ruto akikuja Nyanza mkimpigia makofi, makofi haipitishangi mtu. Saa hii Mt.Kenya wanafanya registered ya kadi. Na nyinyi Ruto anakuja Nyanza anatusu huko Gachagua na mnapiga makofi. Mkitaka kujua Ruto amejukua Wajaluo ni kama watu hawajielewi. Na sisi kama Waluya na Wajaluo tunajuanga Wajaluo ni watu wasomi, wako na akili. Lakini Ruto amechukua akili yenyu amekalia. Amekuwa kule Nyanza akatusi Gachagua. Amekuwa Western pia sisi akatusi Gachagua. Amekuwa Mt.Kenya. Mumeona hata akitaja Gachagua? Mumeona mahali Ruto Mt.Kenya ametaja Gachagua mahali popote? Zile umbwa ambazo ziliamuka zika mention Gachagua zikaongea, zilipigiwa kelele. Zilipigiwa kelele. Ndindi Nyoro anajifanyanga yeye anajua mdomo, anaongea kama ile umbwa iko njaa. Pwe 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 pwe. Mt.Kenya alikuwa
Si Ndindi Nyoro, Ichung'wah.
Ichung'wah, sorry. Kimani Ichung'wah na Alice Ng'ang'a. Nyinyi mnajifanyanga nyinyi ni mabasu. Pale Mt.Kenya pale, Wamuchomba ni broker. Wamuchomba alitupigia vipindi hapa akasema Ruto ni mubaya, Ruto sijui nini, akaitiwa 200,000 kwa table. Akatoa suruali, wakamalizana, akachukua pesa akaenda. Kwa Mburi. Mtu mwenye hata hajui Kiswahili ati pia yeye anatusi Gachagua. Atoe kwa Fakwa, hata hajui kutamka announcement ya Gachagua. Kuna watu wale hata hawafai kuongea kwa hii government. Pale Ruto alikuwa Mt.Kenya, zile alikuwa ameweka umbwa zake zitusi Gachagua, zilijaribu, waliona moto. Na mimi nataka niambie wale watu wa Mt.Kenya, nimekuwa huko siku 2 Mt.Kenya, nimeinua mikono nikajua hii imeenda. Hii ya president hii imeenda na wao upinzani. Ruto toka Mt.Kenya, hata usikampeni, pesa yako unaharibu bure. Hao watu hawakupendi. Wameniambia pesa Ruto akileta tunachukua, lakini sisi ni one term. Kwa sababu gani? Huyu Riggy G wanasema ati wao sijui anavaa makoti kubwa, wao sijui nini. Sasa ile spirit ya Riggy G kuvaa makoti kubwa, sasa hii Riggy G anavaa smart. Suti imepimwa, imeshonwa mzuri. Sasa imeingia kwa Oburu. Oburu anavaa suti hata imepita mikono yake. Ni kubwa kumliko. So mimi nataka niambie watu wa Nyanza, muache kufocus na Ruto. Focusaneni na nyumba yenu. Tengenezeni nyumba yenu. Na mkitaka kujua Ruto anawachezea pale Western, wabunge wote wale walikuwa kwa ODM, Ruto ameshift, wameingia UDA. Huyo ni mtu anawatakia mazuri. Huyo ni mtu anawatakia mazuri surely, na mnampigia makofi. So mimi nataka niambie mandugu zangu wa Nyanza, tunawapenda, lakini zile vitu Ruto atafanyia hiyo chama, walai mtakuja kuregret. Number 2, sisi kama Linda Mwananchi hatuna uoga, na sisi tutalinda mwananchi usiku na mchana. Ukiona mtu anaimba two term, yeye amepewa kitu kidogo ndiye anaimba two term. Sisi tunasapotiwa na Wakenya. Wakenya ndio wanatusupport, na venye Wakenya wanatusupport, tutazidi kutetea Wakenya, tutazidi kuwa imara, tutazidi kupigania hii nchi, kwa sababu hii nchi kama Ruto atapata watu vichwa ngumu, hii nchi inageuzwa kuwa Uganda. Ati Uganda ukiongea hivi unagongwa, ukiongea hivi unagongwa, ukiongea hivi unagongwa. Wakina Sifuna watoto wadogo sana wanatumiwa polisi zaidi ya 400, 400 polisi. Na pia nyinyi polisi mnakaa, Babu Owino mimi namshukuru, aliambia polisi ukweli, nyinyi mnakaa kwa nyumba za container, single room. Polisi wengi hata hawana mabibi. Sasa zile tunasikia utamu na mabibi zetu, polisi na yeye anasikia baridi. So nyinyi polisi ni marafiki wetu, lakini pia nyinyi mkuwe na akili ya kuzaliwa. Msiwe tu mnaambiwa na makomanda wenyu endeni, na mnaenda kufanya kitu mbaya. Sasa mnazuia watoto wadogo wale wanakuja tu kuongelesha Wakenya, mnakuja kuwapigia kelele.
So mimi nataka niambie wakina Babu Owino, Edwin Sifuna, James Aggrey Orengo na timu ingine, muendelee kuform team na timu ikuwe strong ili 2027 tukimwaga pamoja tunashikisha mimba na mtoto anazaliwa. Mimba 2027 lazima ingie. Na hesabu yangu mimi nawapigiange hesabu. Kura ambayo Ruto alipita nayo president, upende usipende, wale watu wanapiga Ruto hapa, watu mandugu zetu kutoka Nyanza hawakupigia Ruto. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na hata Nyanza kwenyewe baba yao, baba yetu Raila Amolo Odinga hawakumpatia kura 90%, walimpatia kura 85%. Mt.Kenya walipigia Ruto kura block. Kura yenye ilifanya Ruto akawa president na kutoka hapa mlima. Sasa niambie, ile kura kutoka mlima 80% imetoka mlima hawajakupea, na saa hii haitakuja 80, watapiga 100 kwa 100, kwa sababu adui wa Kenya ni Ruto. Ruto amefanya education ni mbaya, afya ni mbaya, polisi wenyewe hawana mshahara, anaongeza polisi 3,000 anachukua 6,000. Huyo ni mtu anakunyanyasa. Pesa lipe ya wafanyakazi ati affordable house, ati Ruto anajenga manyumba. Wakenya nawaambianga kila siku, mimi sijasoma lakini niko na akili. Sio Ruto anajenga manyumba, ni Wakenya wanajijengea manyumba, na hizo nyumba Ruto atafanya kuwa parastatoli yake. Nani atakuwa caretaker? Nani atasanya rent? Alafu nakuta mtu anasema ati affordable house, na yeye hana affordable house. Affordable house, affordable house, affordable house. Na wewe hauna, si uende Ruto akupea affordable house we to prove na wewe. So mimi niko na mrengo ya one term na sibanduki. Finally, nataka huyu kijana amenikujia mara mingi, na mimi pesa yenye niko nayo mimi ni ya kusaidia wodi yangu, siko na pesa ya ku extend mizizi. Huyu kijana ni fundi, anataka machine compressor afanye kazi kwa ground. So watu wa one term, mimi naomba kama mimi Nuru Okanga, watu wa one term msupport huyu kijana. Alisema machine ni 25, 25 35,000.
35,000.
35,000 kwa Wakenya, kwa watu wangu wa one term, hata kutoka US. Hiyo ni mtu mmoja anakilia hiyo bili, na mmekilia bili za watu wengi. So ninaomba kama uko hapa na unanisikiza na unanipenda huyu kijana, sema namba yako upate kitu, ama huna pia simu,
Namba yangu simu niko nayo.
uko na ID, uko na kadi, kila kitu, sema namba yako hapa.
Niko na ID, niko na kila kitu. Namba yangu ni 0700 90 91 17. 0700 90 91 17. Hiyo ndio namba yangu, na mwenye atanisaidia nitamshukuru sana.
Na mtu yoyote anatuma pesa ananipigia simu, ukituma 30 unanipigia, ndio nikuje tuende na yeye tununue.
Anapigia Nuru.
Na ukikunywa pombe, ukitumiwa pesa na ukunywe pombe,
Hii babu nimempigia miaka 10 yote hajani.
juu pesa najua itatumwa.
Pesa ikitumwa
Ukitumiwa pesa na ukunywe pombe, nitakutafuta, nitakutoa meno. Juu hiyo pesa umeniambia unataka mashine compressor, na najua watu wangu kupitia ile upendo niko nayo na wananijua, na kupitia hizi media za Jacaranda, na mheshimu hawa watu wa media.
compressor.
Ndio unaona mimi hawa watu wa media zingine wakiniita hata nikiwa kwa nyumba natoka, kwa sababu vitu zangu napitishanga kwa hii social media na napata pesa kwa hii platform. Sasa zingine mnaongeleshanga watu kama matako yenu.
Nuru.
Mheshimu hawa watu. So thank you very much.
Nuru.
God bless you. Na mwende mlale poa watu wa media.
Ndio maisha. Ngoja kwanza.
Iko sawa, iko sawa. Iko sawa.
Thank you very much. Mimi naitwa Nuru Okanga, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na before niongee point yangu, je, uko kadi? Tuko kadi. Nataka niseme niko na hiyo launching, niko kadi pale nyumbani. Hii mwezi ambao tunaingia hii, nataka niende nyumbani nielimishe vijana washike ID, kwa sababu kelele bila ID haitapeleka Ruto nyumbani. Nimeona Mt.Kenya wamejikaza sana, vijana wanashika ID, viongozi wanarekruti vijana huko do kwa do kuhakikisha washike kura, wakuwe na kadi. Na pia mimi ndio nimeona hii movement lazima niende nayo nyumbani, na niko na budget. Nataka niombe watu wangu wale wa diaspora, wale ambao huwa wananisupport, kwa sababu huwa naekelea mambo yangu kwa table, mnaingilia Mnanipea pesa na mnaona naenda nyumbani kufanya. Niko na budget ya 100,000 only. Mimi sikuangi na mambo mengi na hiyo pesa. Niko na hiyo budget kwa sababu nataka niende nikomboe gari itembee ikizunguka. Sababu pale Kholera Ward ziko ward 4 zimeshikana. Tuko na Kholera Ward, tuko na Mayoni Ward, tuko na Koyonzo Ward, tuko na Mamari Ward. Na hizo ward 4 nataka hiyo gari yenye nitakomboa izunguke kwa hizo ward 4. Na niende IEBC niwaambie siku ni book, wakuje kwa soko ya nyumbani, ili vijana wale ambao hawana ID, hawana kura washike kura, wamama wale hawana kura washike kura, wazee ambao hawana kura washike kura. So niko na budget ya 100,000. Watu wangu wale wanakaa diaspora, nyinyi ndio mnanisupport. Huwa wanapiga kelele hapa Jacaranda sana, wanasema oh, wanasiasa wananipea pesa, wanasiasa sijui wananilipa niongee nini. Mimi hakuna mwanasiasa ambaye ananipea pesa. Juzi nimekuwa kwa Geoffrey Gachagua. Gachagua ni rafiki yangu kwa sababu ako one term na anasukuma agenda ya one term. But ile wakati alikuwa kwa serikali, mimi nilikuwa kwa upinzani na tuko na yeye hapo. Na Rigathi Gachagua aliniita kule tuongee mambo ya nchi, kwa sababu pia mimi alinitambua kama kiongozi na tukaongea tukaagree. So mimi ninaomba masapota wangu wale ambao wanakaa diaspora na wale matajiri wangu wa hapa Kenya, wale huwa wananisupport, wananifund pesa, sababu wanaleta shida kwa meza, mnaingilia. Namba ni 0729362499. Hiyo ndio namba yangu, sijaibadilika, sijaibadilisha. Na hiyo namba hata nikiwa MCA itakuwa on throughout. So ninaomba hiyo support yenu tafadhali. Mtu yoyote atakutana na hii kitu, naenda kutengeneza movement. Niko na kadi na pia hawa vijana, hiyo 100,000 ikiingia media za Jacaranda, ningependa pia kwa hiyo budget nimepiga hiyo ikaingia 100, ninataka raundi hii nitembee na media ya Jacaranda pale ground, waende wajionee. Najua hapa nikikuja hapa Jacaranda watu wanapiga kelele oh, oh, oh. Nataka watu watoka hapa media za Jacaranda hapa, ile platform ambayo inaniuza hapa Jacaranda, tuende pale nyumbani tukae wiki moja nikitembea kwa kila sublocation wakichukua maoni nyumbani. Mimi ground iko sawa na sina wasiwasi. So wadozi, kazi yenyu ni kunisupport na pesa, niteremuke nifanye kazi. Ground iko sawa. Wale maopponent nimekanyaga shingo, hawapumui. Wanakuja na proje ya kusoma, mimi nakuja nasema mmechagua watu wenye wamesoma, wamefanya nini? Wanasema oh, nimezaliwa sijui nikafika standard 3 nimeharibika kichwa, na warudisha Mumias East kwa PK Salasya, kazi inachapwa huko. Raundi hii hatutaki wasomi, tunataka wale wendazimu. Wakiingia kwa assembly wanaingia na shida ya mwananchi wa kawaida, si wasomi. Akiingia anakata basari, anafanya vituko, anafanya vituko. So mimi kama Nuru Okanga, Honorable Nuru Okanga, pale nyumbani 100 kwa 100 2027 hapa Jacaranda nitakuja nikiwa sitting MCA, sitting, na najiamini, mimi najiamini sana kwa sababu ile kazi nachapa pale kwa ground. Liona mzee mwingine ambaye watu walikuwa wanaunda pesa, rika yake inaunda pesa, yeye anaenda anapata pesa, anaenda kusumbua nayo malaya. Anasema ati nikipata pesa na ati mimi ni mchoyo, nikipata pesa nakimbia nyumbani, nikipata pesa nakimbia nyumbani. Naenda nyumbani kwa sababu niko na interest ya nyumbani. Naenda nyumbani kwa sababu mimi I Nuru Maloba Okanga niko na interest ya ushago. So nikienda nyumbani sijakosea. Nitatoka hapo, taongelea mambo matatu.